Baraza la wafanyabiashara katika kaunti ya Garissa wamekashifu tabia ya wafanyabiashara kuhodhi bidhaa na kisha kuuza baadaye kwa bei ya juu wakati wa uhaba wa bidhaa hizo, hasa msimu huu wa mafuriko. Viongozi hao aidha wanaomba serikali kusaidia waathiriwa wa mafuriko yanayoendelea katika kaunti hiyo.
Lalama za mafuriko bado zinazidi kuendelea hususan kaunti ya Garissa ambapo viongozi wa dini na baraza la wafanyabiashara wamewaonya wafanyabiashara kujitenga na tabia za kukodhi bidhaa kwa manufaa yao kibinafsi. Sheikh Hassan ambaye ni kiongozi wa dini ya Kiislamu amekashifu tabia hii akisema haiendani na sheria ya dini.
Mkificha chakula, hiyo ni kinyume ya dini ya Kiislamu, ni kinyume ya pia serikali, kanuni ya serikali ya Kenya na dunia mzima. Unajua chakula, bila chakula hakuna binadamu inaweza tembea, na bila chakula hakuna binadamu inaweza kuwa na hai.
Wakati huo huo, ameelezea athari za mvua kubwa inayoendelea katika kaunti hiyo ya Garissa ambayo imesababisha athari za watu kuachwa bila makao, afya, elimu na uhaba wa chakula.
Ya maji imetuadhiri kabisa kimaisha ya aina yeyote ya maisha yetu, upande ya elimu, upande ya afya, chakula na maendeleo na movement yote, mfurugo imetuadhiri.
Afisa mkuu mtendaji wa baraza la wafanyabiashara Abdiwahid Ahmed aliashiria kwamba mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya barabara kaunti ya Garissa, na hali hii imezuia usafiri wa watu na bidhaa. Wito sasa pia umetolewa kwa serikali kuhakikisha tabia ya kukodhi bidhaa imepigwa marufuku na wahusika wanachukuliwa hatua, maana hii ni njia mojawapo ya kutoa msaada hasa wakati huu wa uhaba wa bidhaa muhimu kama vile chakula unashuhudiwa katika kaunti hiyo. Kiki Blessings, Runinga ya KU.
Naam, mtazamaji, tunachukua pumziko letu la kwanza.